Mmechukua uamuzi sahihi kuweza kuchukua hati zenu, lakini changamoto tunayoipata, Mheshimiwa Waziri na Mkuu wa Mkoa, walio confirm kuja ni 88, waliokuja ni 25. Na hii mara nyingi inatokea, mnaandaa hati nyingi, mkitaka kuzileta mtu ana confirm anakuja, anakuja. Ukija hapa unakuta watu wachache, hapa wamekuja 25 kati ya 88. Sasa nyinyi naomba mkawe mabalozi, pengine wanaona wamekuwa wakidanganywa na leo wangedanganywa. Sasa mwende muwaonyeshe, mwathibitishie serikali ya awamu ya sita imeamua kuwawezesha wananchi kupitia ardhi zao, na kuwezeshwa kwako ni wewe kuwa na umiliki halali, umiliki unaokupa salama ya eneo lako, umiliki unaokufanya wewe utumie hati hiyo. Ukitaka kwenda benki utakopa sawa, ukitaka kuweka dhamana sawa, ukitaka kuwa na jirani mwema ambaye hamgombani. Kiando hapa alikuwa anasema nimeona na ramani mle ndani na nionyesha jirani yangu huku na huku, na kila mmoja anajua vigingi vyake pale, bado kwako ni salama zaidi, tofauti na ambavyo unapimiwa unachiwa vigingi alafu biashara imekwisha. Kwa hiyo nyinyi kwa hati hizo mlizozipata, kuna mambo mengi mnaweza kufanya ya shughuli za kimaendeleo.
Baada ya kukuona mama umefika hapa, umeweza kutushika mkono na umetuletea hati ambazo nazo pia kama mimi hati nilisikia mwaka 98 kuna mtu alichukua hati Mbeya 98 kwa milioni 2. Ndio maana nikasema hapa hati hii tulijua ni uongo, kumbe serikali zile ambazo zilikuwa za uongo zimeisha.
Ni kweli siamini macho yangu. Tulipokuwa tunaambiwa hili jambo tuliona kama ni upuuzi, kama alivyosema mwingine. Mama, kwa niaba ya wanawake, kwa niaba ya wanawake wa Makete, ninashukuru sana mama. Mungu akubariki na ukazidi kutukumbuka.
Azam TV, burudani kwa wote.